Mimi naitwa Said Musa, ni balozi lakini ni naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tukiwa tupo katika tukio muhimu la maadhimisho ya siku ya wanawake katika diplomasia, yani International Day of Women in Diplomacy. Na tunaadhimisha siku hii ya kimataifa kwa chapter ya Tanzania, tukiwa ni mara yetu ya kwanza kufanya hivyo tangu kuasisiwa au kupitishwa kwa siku hii na Baraza la Umoja wa Mataifa mwezi Juni mwaka 2000 au mwaka 2022 kule mjini New York. Kwa hiyo utakuta maadhimisho haya yana umri wa miaka miwili, ikiwa Tanzania ni mara yetu ya kwanza kuadhimisha. Katika mkusanyiko wetu wa leo, kwa nini tunaadhimisha? Kwanza ni kutambua mchango mkubwa ambao unatokana na wanawake katika maendeleo, katika vyombo mbalimbali vya kufanya maamuzi, lakini miongoni mwa nyanja moja wapo ambayo ni muhimu sana ni swala zima la uwanja au huu mtandao mzima wa masuala ya kidiplomasia. Tunao wanawake kadhaa ambao wamekuwa wakishiriki, na kwa Tanzania asilimia ya wanawake katika diplomasia imeshafikia 24%. Mheshimiwa Rais anapofanya uteuzi anazingatia vile vile uwakilishi wa mabalozi wa Tanzania nje kwa asilimia iliyofikia hadi sasa 24. Ukilinganisha na nchi nyingine ni asilimia kubwa, na nachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upeo na ile wise leadership pamoja na kuona mbali na kuwazingatia wanawake katika vyombo vya maamuzi ikiwepo katika uwanda huu wa diplomasia. Kwa hiyo leo hapa tunao wanawake very prominent, wanawake ambao ni mashuhuri wameshiriki katika mkutano huu. Nikiwataja wachache, tuna Mheshimiwa Gertrude Mongella, balozi, nyie mnamfahamu vizuri. Tuna Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali, tuna Mheshimiwa Balozi ambaye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, na tunao wanawake wa kimataifa ambao ni wawakilishi wa taasisi za kimataifa. Lakini tunao mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa Tanzania. Wameungana nasi kuja kujadiliana, kusikia na kupeana mawazo na kushauriana juu ya tuko wapi na tunaweza kuelekea wapi katika masuala haya ya kidiplomasia, lakini zaidi kwa kuangalia wanawake. Na tuna vijana ambao wanajengwa sasa hivi, wanafunzi wa chuo cha diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim kilichokuwepo mjini Dar es Salaam, lakini tuna wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambao wanafanya masomo haya ya International Relations na fani nyingine, wameungana nasi kike kwa kiume. Nasema kike kwa kiume kwa sababu ili uweze kwenda kwa masuala ya wanawake kwenye diplomasia, basi wanaume lazima washirikishwe kwa sababu ya kujenga hisia, upendo na uelewa wa kwenda sambamba katika ile tunasema equally gender representation kwenye development, uwakilishi ulio sawa na haki katika masuala ya maendeleo na jinsia kwa nchi yetu ya Tanzania.
Na lengo la mkutano huu hasa, kama ambavyo ilivyo azma yake, ni katika kuunganisha pamoja wanawake katika masuala mazima ya diplomasia. Na miongoni mwa washiriki wa mkutano huu tunaona wako mabalozi wengi ambao ni wanawake, ambao wengine bado ni mabalozi, wengine ambao mabalozi ambao wameshastaafu, lakini walitumikia mambo mbalimbali kati ya nchi yetu nje ya Tanzania yetu. Kwa hiyo siku hii maana inaadhimisha ile kwamba wanawake katika diplomasia, katika kuona ni kwa namna gani uwezo wa wanawake, lakini nafasi za wanawake kwamba zimo katika maeneo mbalimbali. Tunazungumza kwa mfano kama Tanzania. Tanzania yetu ni mmoja wapo mfano wa nchi hizo ambazo katika diplomasia hiyo tunaona kwenye masuala ya kisiasa tumekuwa na viongozi wengi wanawake. Miongoni mwa viongozi hao wanawake tunaye rais wetu wa nchi ambaye ni amiri jeshi mkuu na majeshi ya ulinzi ya usalama ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ni kiongozi mwanamke. Lakini si yeye peke yake, katika serikali zetu zote mbili, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna viongozi wengi wanawake ambao marais wetu hawa wameweza kuwachagua. Kwa mfano kwa Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi amechagua viongozi wanawake wengi kuanzia mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu na nafasi nyinginezo ambazo tunasema kwamba kwa sasa tuna kama asilimia 33 ya viongozi wanawake katika serikali. Lakini vile vile kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nako kwamba tumesogea nafasi yetu ya uongozi wa wanawake katika masuala hayo ya kisiasa. Lakini pia tunazungumzia mwanamke katika uchumi. Katika uchumi tunamwangalia pia mwanamke ambaye serikali zetu zimemnyanyua mwanamke huyu kwenye masuala mazima ya kiuchumi na kusimama kuweza kujitegemea. Tumeona fursa nyingi ambazo serikali zetu imetoa, ya kiwemo ya kuwapa mikopo wanawake, mikopo ambayo haina riba, lengo ni kuwanyanyua wanawake hawa kiuchumi. Na tunaona sasa tuna wajasiriamali wengi wanawake, lakini si tu katika ujasiriamali bali tuna mpaka wafanyabiashara wakubwa wanawake ambao nao wamenyanyuka kutokana na mikopo ambayo serikali zetu imekuwa ikitoa. Sisi Zanzibar kwetu ni kwamba wanapewa mikopo ambayo haina riba, na Mheshimiwa Rais ameunda mamlaka maalum ya kusimamia uwezeshaji wa wanawake, yani uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambapo kipaumbele wanawake kupata mikopo hiyo sio na riba, lengo hata kuona wanafikiwa na wameshafikiwa wengi. Lakini vile vile kwa Tanzania bara Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na ametoa hiyo fursa. Kwa hiyo tunaona fursa hii inampa mwanamke mkopo kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Lakini mbali ya hizo za mikopo, kuna zile fedha ambazo zinasimamiwa na serikali za mitaa ambazo tuna ile 442, kwamba tumeona kuna asilimia 4 ambao mwanamke na yeye vile vile ametengewa. Hayo pia kwa upande huo wa kiuchumi. Kwa kwenye kisiasa tunaona mwanamke yupo, kwenye uchumi mwanamke serikali yetu imemweka mbele, lakini masuala mazima ya kijamii, kwenye huduma za jamii, kwa mfano kwenye masuala mazima ya hospitali, tumeona kwamba sasa hivi serikali zetu zote mbili zimejenga miundombinu ya hospitali imara na mizuri ambayo inafaidisha wanawake walio wengi. Zamani ilikuwa kumkuta mwanamke kujifungua hospitali ilikuwa ni changamoto, lakini hata akienda vifaa hakuna. Ila sasa hivi tunashukuru serikali zetu zimeweka miundombinu mizuri ambapo mwanamama akienda kujifungua anajifungua katika mikono salama, vifaa vilivyotulia vya kisasa na vizuri, mazingira mazuri, kwa hiyo anajifungua kwa hali ya usalama zaidi. Lakini kwenye masuala mazima ya elimu tunajengewa, nyinyi mnaita huku shule, sisi kwetu tunasema skuli. Skuli nyingi zimejengwa na lengo la skuli hizi kuona kwamba watoto wote wanapata usawa wa kusoma, akiwa mwanamke akiwa mwanamume, tunasema boys and girls wote, hakuna ambaye anaachwa nyuma. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali zetu zinafanya hayo yote, tunasema ndio masuala hayo hayo tunaposema diplomasia, maana hiyo diplomacy maana ni katika kuona hali za wananchi, hali za wanawake ambao leo tunaadhimisha siku ya kimataifa, basi zote zimeweza kunyanyuka kwenye masuala mazima ya uwekezaji kwa maana ya uchumi, lakini uwekezaji wa kwenye elimu, kama tumewekeza vizuri na kuona tutakuwa tuna viongozi wengi huko mbele wanawake ambao hatukuacha nyuma. Kwa lengo hasa la siku hii ni katika maadhimisho haya, na mijadala ndani inaendelea ambapo mada mbalimbali zitakuwa zinajadiliwa, lakini lengo ni katika kuona huyu mwanamke ambaye tunamzungumza basi tunazidi kumkuza kwenye masuala haya ya diplomasia, aweze kusimama vizuri zaidi na aweze kuwakilisha ndani ya nchi zetu, lakini hata nje ya mataifa ya dunia aweze kuwakilisha wanawake hawa.
International Day of Women in Diplomacy. It is a gathering that serves as a strong testament to our collective commitment to recognizing and promoting the essential role that women play in shaping global affairs. I would first like to also extend my deepest gratitude to the Ministry of Foreign Affairs in Tanzania for their outstanding collaboration in organizing this important event. I would also like to take a moment to just acknowledge again the high-level participation in this room today, which really speaks volumes about the government of the United Republic of Tanzania's unwavering commitment to gender equality. And we at UN Women are grateful for your leadership and dedicated advocacy to ensure equal opportunities for all. 2 years ago today, in 2022, the United Nations General Assembly officially adopted a resolution to commemorate the International Day of Women in Diplomacy on June 24th. And this day acknowledges the invaluable contributions of women diplomats in fostering international cooperation, peace and security, and advancing sustainable development. We all know that women have been playing a crucial role in global, regional, national governance since the drafting and signing of the United Nations Charter in 1945, and even before that date, bringing immense insights, solutions, and their reflections to diplomacy. When women have a seat at the table, the likelihood of reducing instability and addressing conflict rise significantly.
And peace agreements last longer. Today's complex societal challenges, and we know that there are many, ranging from climate change to pandemics, human rights violations, conflicts and fragility and economic challenges. None of these can be resolved unless women leaders are equally represented and gender equality principles integrated into all efforts towards sustainable solutions. Ladies and gentlemen, according to the 2023 Women in Diplomacy Index, women currently make up only 21% of ambassadors and permanent representatives globally. This illustrates that we're still far from equality in top diplomatic posts. And out of 193 member states of the United Nations, only 34 women serve as elected heads of state or government. And we know that progress has been made in Tanzania and many other countries. However, the global proportion of women in political office still remains far from parity. And at the current pace of progress, it is estimated that equal representation in parliament will not be achieved until 2062. As the United Nations Deputy Secretary General Amina Mohammed once said, we must all do everything possible to ensure women are at the table, that our voices are heard and our contributions valued. Including women at the highest level of diplomacy and leadership is therefore an imperative. Today, our hope is that we all have a meaningful dialogue on the unique challenges that women face in this field and how to build inclusive environments to support and empower women so that they can and do rise to leadership positions in order to influence the course of history, as they have been doing for so many years. To see this come to fruition, we must have sustained investments in women's empowerment with a strong focus on young women, many of whom are in the room today, and be able to support them to claim their place at the table. Mentorship and learning from each other are essential in this process. I personally have been privileged to benefit from mentorship from more seasoned diplomats, and I know the power that lies in learning from the experiences of others. And that is why I'm so pleased that today we have a room filled with new and highly experienced women diplomats and men diplomats who will share their perspectives, passion, and recommendations for gender equality in diplomacy. UN Women, as part of the wider UN system, is steadfast in our commitment to work alongside the government of Tanzania, development partners, and all stakeholders to ensure women's representation in foreign policy, diplomacy, and at all levels of decision-making. We believe and we know that investing in a future where women play an increasingly meaningful role in leadership and diplomacy is an investment that will pay dividends. We look forward to the continued collaboration to make this vision a reality and together advance sustainable, inclusive, and equitable societies for all. Asante sana.